Kelvin,
Unataka nini?
ingia kwenye gari tuongee.
Kwa nini umetaka tuonane hapa?
Hamna kitu. Mimi nilitaka nikuone tu ili tupashe kiporo.
Nimekutuma kazi na malipo nishakupatia. Nataka matokeo.
Natumai itakuwa hivi karibuni, kwa maana nahitaji hiyo kazi kwa sasa kama pumzi.
Ile fumba fumbua,
Kama alivyosema Loveness mwanangu, kuwa na subra.
namba yangu sifuri,
Kila kitu ni mipango ya Mungu Baba, sawa?
vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione.
Kendi leo kachelewa?
Subiri nimalizie hapa nimfuate.
Hapana. Na imani yule rafiki yako atamleta. Huwa anamletaga kila siku.
Boni?
Boni ni kijana mzuri sana.
Ndiyo, usiniambie umeanza kufikiria mkwe.
Lazima nifikirie. Siku hizi ni ngumu kupata vijana ambao wana heshima na adabu kama alivyo Loveness na Boni.
Kwa hiyo mimi na Kendi hatupo hapo.
Aka. Nyinyi ni watoto wangu. Mimi naona mna adabu, lakini watu wa nje sijui kama watawafikiriaje.
Umepatwa na nini Kendi?
Kwa nini unataka kwenda kulala nyumbani kwangu? Kwani kwenu kumehama au?
Unamaanisha nini kumehama? Tuna muda mrefu hatujaenjoy. Na hukuwahi kunipeleka nyumbani kwako. Na ni kawaida tu nikifika nipaangalie nione kama panafaa kuishi tukioana.
Kipenzi, kwa nini tusiende kule ambako watu tunaenda mara kwa mara? Huko ndo tunaweza tukaenjoy. Na kingine, mimi bado sijasahau maumivu ya kumpoteza mtoto wetu. Sina mood ya kuenjoy kama wewe.
Mtoto ameshakufa. Ndiyo naumia, lakini inabidi nisonge mbele. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unaumia kuliko mimi nilobeba tumboni?
Sio hivyo tena, ni
Niambie ukweli Dennis, ni kitu gani ambacho unaficha nyumbani kwako na hutaki mimi nikijue au nikione?
Hani, hakuna kitu ninachokuficha. Kwa nini tusioane kwanza, alafu ndo nikupeleke nyumbani kwangu kama surprise? Unaonaje hiyo?
Kukataa kwako kunathibitisha kuwa kuna kitu unanificha, ila nitajua tu.
Sawa, kama umeamua kunifanyia surprise, mimi ni nani nikatae?
Moyo pole,
Mnaweza kutuambia nini kinaendelea Boni? Na kwa nini Kendi analia?
Tuambie Boni, tuna wasiwasi.
Ameibiwa pesa zote.
Nini?
Samahani mama.
Ameibiwaje ibiwaje?
Amepigwa changa la macho. Kuna mteja pale amekuja akanunua embe. Baada ya kununua embe alitoa pesa kubwa. Sasa kipindi anamrudishia chenji akaondoka na pesa zote huyo mteja.
Mungu wangu.
Nyamaza Dakendi. Si mauzo ya leo tu na matunda bado yamebakia. Itakuwa sio hasara kubwa.
Nilichukua na hela zingine.
Unamaanisha nini?
Huwa kuna shida ya chenji. Nikachukua pesa ya mtoto Kalabu.
Zote.
Love, vipi?
Hiyo pesa ndo pesa tuliokuwa tumebakiwa nayo ndani.
Kwa hiyo hatuna hata sumni.
Wewe umeniambia nikupikie chukuchuku kwa ule tu chukuchuku.
Mboga za majani lakini umenipunja kidogo. Kwani zimeisha?
Zipo kwenye nini? Unategemea mgeni?
Tina.
Kwa nini? Umeona mzimu?
Hapana.
Sasa nimeelewa. Kumbe ulikuwa na yeye guzi huku nyumbani kwako, na ndio maana ulikuwa hutaki. Kumbe ulikuwa unaishi na mama yako hapa nyumbani kwako, na ndio maana ulikuwa hutaki kuleta hapa kwako.
Tafadhali bibi, usiniite malaya.
Unasemaje?
Tina, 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 nisikilize mimi Tina, tafadhali naomba unisikilize mimi.
Yaani unatembea na mwanaume wangu, unaishi nyumbani kwake, bado unasema, yani unasemaje? Dennis, niache.
Tina, naomba uache basi. Tina.
Naomba uniache Dennis.
Tina.
Niache nifundishe adabu. Unanikejeli. Unaniona mchongo, si ndio?
Tina, Tina, nimekwambia acha. Hebu acha bana. Nataka kuleta nini hapa nyumbani kwangu?
Hivi kwa nini mambo yanazidi kuwa mabaya kila kukicha? Tutafanya nini sasa? Kila kitu kimeharibika.
Bado tuna muda.
Muda gani? Tutakuwa wageni wa nani sijui. Hatuna hata hela ya kuweka chakula mezani.
Kesho nayo ni siku nyingine. Pakipambazuka tutajua tunafanya nini. Siku mpya ikianza, Mungu huleta baraka zake. Tunachotakiwa sisi ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Aya, tutafanya nini hiyo kesho?
Usihuzunike. Leo tunaweza tukawa kwenye kiza, lakini kesho tutapata matumaini.
Inakuwaje mtu unaenda kumuibia mwenzio ambaye anahangaika kupata vimiamia vya kila siku?
Hiyo ndio maana ya dunia kuwa na watu wema na wabaya.
Lati, hebu tulieni basi. Lati, kaa. Tulia. Kaa, tulia. Hivi mnaweza mkakaa wewe? Lati na Tina. Hivi mnaweza mkatulia tukadiscuss hili jambo kama watu wazima?
Tutaongeaje kama watu wazima wakati mama yako ananzao hapa?
Unaita mimi malaya?
Wewe Lati.
Hmm? Wewe.
Wewe hapo kwani nani?
Wewe.
Yaani unanichekea usoni, kumbe ulikuwa unaona mwanaume wangu.
Wewe Tina, kuwa na adabu. Huyu ni binamu yangu unajua. Kaa hapo Lati. Yaani unafika tu unaita watu majina ya ajabu. Mimi huyu ni binamu yangu.
Nini?
Utakuja kupigwa bure. Unaona ule mwili alafu unaleta tu yani watu wengine bana.
Binamu gani anatambulishwa na kukasirika kama vile? Namna ile ana wivu. Acha kuniona mjinga.
Hata wewe kwani ungejisikiaje? Yaani mtu amefika nyumbani kwako anaita majina ajabu ajabu, hajauliza huyu ni nani. Unafikiri wewe ungependa?
Yule
Amekasirika kwa sababu hajapenda majina uliyomuita.
Dennis, kwa nini hukuniambia tokea mwanzo kama Lati ni binamu yako na unakaa naye hapa ndani?
Unajua Lati tangu kafika na nimemtafutia kazi kwa mgongo wangu. Hakutaka kabisa hiki kitu kijulikane, na kwa sababu kwa alikotoka kuna ugomvi, amegombana na mume wake. Kwa hiyo alitaka atulie, muda ukifika ataondoka.
Ameolewa?
Ndio, nadhani umejua sasa kwa nini hupaswi kupigizana kelele.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri,
Mambo vipi mwanangu? Kila kitu kipo poa?
Niko poa. Vipi, hujapata deal lolote huko?
Hamna mwanangu, kila simu ni pakavu tu. Ila vumilia kidogo. Nasikia bosi matofali amepata eneo lingine. Kwa hiyo tunaweza tukarudi hivi karibuni huko.
Mungu amsaidie. Boni, nisaidie kunipigia mnada hiyo simu.
Ni kiasi gani?
Kiasi ambacho kitaninufaisha. Unaifahamu hali yangu. Isitoshe nyumbani leo hakuna hata mkate bro.
Poa. Nishajua pa kuitupa hii.
Nashukuru sana Boni.
Natamani nikusaidie zaidi na zaidi.
Uwepo wako unatosha.
Sawa.
nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu. Wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Kuna kitu hakipo sawa. Hapana. Ule ni wivu kabisa.
Angekuwa ni mwanamke wake kweli, asingeweza kuvumilia kumwona Dennis na mimi. Lazima angefanya fujo. Kuna kitu hakipo sawa.
Lazima nijue ukweli. Kuna mchezo unachezeka hapa.
Lazima.
Lati, ulikuwa wapi tangu jana?
Hauna haki ya kumuuliza binamu yako mtu mzima wapi amelala.
Lakini kwa nini hutaki kunielewa Lati? Unajua nimefanya hivi ili kumficha Tina siweze kutambua jambo lolote lile, ili mipango yetu iweze kutimia.
Ni mipango yako Dennis, usinijumuishe.
Lakini hii ni kwa faida yetu.
Faida yetu? Wakati unapanga ya mipango ya faida yetu ulimwambia nani? Uliamua kuondoka na kutuacha, ukakata mawasiliano kabisa na sisi. Hukutaka kujua mtoto wako, mimi mkeo, wala mwanao anaendeleaje. Ukaacha kupokea simu zetu kabisa, na ukawa unatuma pesa kimya kimya kama baba mwenye nyumba anayemlisha mbwa wake, na baada ya kula atajua mwenyewe nini anafanya.
Hani, mimi nilifanya hivi ili kuwalinda nyinyi. Hata kama mambo yangeharibika, wasiweze kuwafuatilia.
Na baada ya hapo ukaamua kuniita na kunileta hapa. Ulinidanganya na kunisaliti mpaka ukampa mimba huyo Tina, mtoto wa adui yako unayemchukia. Na baada ya hapo ukanigeuza mimi binamu.
Mimi nilifanya hivi ili waniamini. Lakini si unaona tayari wameshaniamini. Eh? Alafu eti nikate tamaa. Siwezi kukata tamaa kati kila kitu kimekaribia kuisha.
Penzi, haya mambo ni ya muda mrefu. Kwa nini usiachane nayo? Yache bana, turudi tuishi kama zamani.
Siwezi Lati. Siwezi kuachana na kile nilichokianzisha. Naelekea kufika tamati. Sasa uamuzi ni wako. Ushikamane na mimi au niache.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.